Ya tatu leo hii tukitamatisha na Real Madrid na Manchester City semi final. Yani ni nusu finali tu ndizo ambazo zinaendelea sasa hivi.
Yaani kama tumepata fainali kwenye mfumo wa nusu fainali.
Yeah.
Hii ilipaswa kuwa yani, alafu mechi zote mbili zilipaswa kuwa fainali. Upande wa pili kesho Derby della Madonnina,
Bwana we.
AC
Milan derby. Yani ile ilikuwa ni fainali kabisa. Na ile fainali inanikumbusha fainali japokuwa haikuwa the HA dhidi ya Inter, lakini ilikuwa ni HA Milan dhidi ya Juve. Wenyewe wanasema All Italian Affair 2003. Ngoma ilikuwa nyau nyau kwenye penalti.
Yeah. Hizi nusu fainali ndo zilitakiwa ziwe fainali.
Ziwe fainali of course.
Yani zote, yani ni either of the two, ila mojawapo ilitakiwa iwe fainali, lakini tunaipata kwenye nusu fainali.
Yaani eti Man City akienda kucheza na AC Milan, Man City na Inter.
Na AC Milan
Yaani kuna namna sijui Madrid Inter, sijui Madrid AC Milan, hao ambao majanti kwa majanti wamekutana, alafu huku watu ambao uwezo wanaendana wanakutana.
hainogi.
Kuna mechi inakuwa, japokuwa ile mechi itaboa kwa sababu itakuwa ni too tactical.
Ipi hiyo?
Ile ya Inter na HA itaboa kwa sababu haitakuwa na ladha ya football.
Ya Inter na AC Milan.
Waitaliano wenyewe wanakutana, makocha wa Italiano, hizi timu zote mbili zina wachezaji ambao wengi ni Waitaliano, kwa hiyo haitakuwa mechi nzuri kuitizama.
Haya, tuizungumze vita Pep na Ancelotti leo hii.
Vita ilianza mwaka 2020.
Alafu yani unajua Pep alikuwa anamfumua kinoma Ancelotti akiwa na Everton.
Akiwa na Everton.
Alikuwa anakunywa tu wine yake, anajua wiki kesho naenda kumfumua Carlo Ancelotti. Lakini Madrid imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti.
Carlo Ancelotti anamuumiza kipara, anampa mtihani mgumu sana mzee kipara.
Pep.
Na kuna kitu ambacho nimeanza kupima mentality za wachezaji. Wakati Carlo Ancelotti yuko na Everton, mentality ya wachezaji wa Everton, yaani hata mchezaji akitoka klabu kubwa akaenda pale, mentality yake inakuwa ni tofauti na mentality akiwa anacheza kwenye timu kubwa. Mchezaji yule yule. Angalia kuna yule midfield, acha James, kuna midfield fulani alitoka Barcelona.
James
Mreno.
Deulofeu,
Mreno, kwa ni Mreno.
Gomez, Andre Gomes
Gomez, yes. Andre Gomes. Ona alivyokuwa anacheza Barca na alivyoenda Everton. Kuna kitu kilikuwa kiko sawa mpaka akavunjika mguu. Sasa kumbe kocha mzuri akipata wachezaji wazuri wenye mentality sahihi. Kinachotofautisha wachezaji wa timu kubwa na wachezaji wa kawaida, hata kama ni wazuri wanaocheza kwenye timu za kawaida, ni mentality. Wale wana mentality ya kushinda. Vinicius anaweza akacheza Everton akawa anafanya hivi vitu vyote anavyofanya Madrid, lakini ile mentality ya kushinda, demand ya kushinda ni tofauti ukicheza Madrid. Kwa ndio maana Carlo Ancelotti kuna namna timu inaweza yani mipango yake inaweza isifanye kazi, lakini akasimama tu katoa Camavinga kacheze pale, ukashangaa timu inabadilika kabisa, kwa sababu kuna wachezaji ambao wana desire ya kushinda.
Lakini ile
Yani wanajua kama tuko Madrid kwa ajili ya kushinda.
Kama Simba ya kimataifa vile.
Yes, yani haya ndio mashindano yetu. Huku tunatakiwa tuonyeshe kitu. Huku ndio ufalme wetu ulipo. Madrid ndio ukikutana nao kwenye Champions League unakutana na timu tofauti kabisa.
na Pep anakijua hicho. Na hii mechi ni kama ni marudiano ya msimu uliopita ambapo Manchester City alishinda huku goli 4-3, kule akaenda kula goli 3-1. Rodrigo anatoka sabu anafanya miujiza ambayo watu ni kama Pep Guardiola alipewa matusi na bwana mdogo Rodrigo, na Pep Guardiola tangia
Dakika tatu tu zimebadili compression ya mechi. Sababu zilikuwa ni mbili tu, Eduardo Camavinga na Rodrigo, zikaua mchezo.
watu wakaua mchezo, mmoja akaamua system zake, nyingine akashinda mwenyewe. Na Pep Guardiola tangia ameondoka Barcelona anahitaji kuprove kwamba yeye ni mwalimu wa juu, na
Yeah.
Yeah.
mwalimu wa juu anachukua Champions League, kitu ambacho akikosa akiwa na Bayern yenye ubora mkubwa sana, akiwa na Manchester City ambao ina ubora mkubwa sana. Leo hii ameongezewa mtu kama Erling Braut Haaland ambaye kuscore kwake ni kama Ayubu anavyoingia uwani, yani anafunga unavyoingia uwani ile
Mimi kufanya nini?
Yaani ni kawaida, yaani wewe una
kawaida yake kufunga.
Kufanya one kufanya nini?
yaani
Wewe elewa kwamba kama unavyoingia uwani anafunga kirahisi sana, anafanya hati ya kufunga ionekane ni kitu ambacho ni kirahisi kwake, na game haitakuwa rahisi as long as ni semifinals, ni itakuwa tactical.
One mimi naenda kufanya
Na leo kuna umuhimu sana wa Kyle Walker kucheza kwenye either ni fullback au kwenye mabaki watatu wale wa katikati.
kwa ajili ya kumzuia Vini.
Vinicius Junior, nikimwangalia John Stones, nikimwangalia Akanji, hawana pace ya kumatch na mtu kama huyo.
Ila msimu uliopita Fernandinho alifanywa kitu kimoja na Vini.
Ilipigwa ngoma mi basi tena.
Mzee baada ya pale akasema mimi msimu huu wa mwisho. Msimu huu wa mwisho.
Sitaki tena. Yaani kile kitu kimemkuta Carles Puyol, hicho kitu kimemkuta Fernandinho.
Ni aibu zingine zinaepukika.
Carles Puyol alipigwa na Di Maria.
Aibu inaepukika.
Sasa ile ya Carles Puyol ndio ilikuwa mbaya. Alipigwa nyoka moja sana na Di Maria kaparuka.
Di Maria.
Nyonga imemkama mtu mzima. Jamani mimi msimu huu mimi basi siendelei.
Msimu huu wa mwisho.
Naye Fernandinho kakutana na Vini kapigwa pasi. Vini kama anaichukua kaiacha njiani.
Kageuka. Mzee aje kugeuka hivi kijana wake.
Bwana we. Mzee kila akimshika kijana.
Yeah.
Baba baada ya ile mechi, jamani mimi naomba huku mbele taendelea ni majanga.
Huu msimu wangu wa mwisho na
Ila yeah, of course itakuwa ni mechi nzuri na Madrid ndo anachagizwa zaidi na uwepo wa Karim Benzema. The guy kama yeye ndo ambaye anaifanya ile timu itik. Uwezo wake wa kucheza na Pep anajua kabisa anakutana na mmoja kati ya washambuliaji hatari zaidi. Sio tu kwenye kufunga, lakini the way anavyoweza kuiconnect ile timu na kuifanya iwe kitu kimoja. Karim Benzema anacheza as a playmaker striker. Yani yeye ni mshambuliaji lakini ni playmaker pia. Atarudi chini, yeye ndo atakayekuwa anaanzisha. Mara nyingi yeye ndo huwa anaanzisha move za magoli akitokea deep kwenye midfield afu anaenda kumalizia, na anajua kabisa hana pace ambayo alikuwa nayo miaka kadhaa iliyopita, lakini ana akili zaidi. Kwa yeye anachokifanya enda kujiposition between the line, katikati ya mstari wa mabeki na midfield, hivyo kuwachonganisha kwamba mnifate mimi ama midfield yenu retreat. Ikiretreat ina maana inawapa nafasi Madrid, midfield ya Madrid kuzidi ku advance na kupick zile passes. Wakisema defenders waje, ile line ya midfielders ibaki pale, defenders waje huko, ndo kina Rodrigo kina Vini wanapokatiza kwenda kutengeneza magoli. So kuna namna ambao hii ni mechi ambao Pep atakuwa yuko too tactical, ata analyze makosa aliyofanya msimu uliopita, na Carlo Ancelotti anajua kabisa Pep ataingia kwenye hii mechi akifanya reference mechi iliyopita. Lakini Carlo ninavyomfahamu mimi pia ni master wa kubadilika kulingana na opponent ambaye anakutana naye.
Ambaye anakutana naye
Nakumbuka mwaka 2007 dhidi ya Manchester United alikuja na false number 9 akamchezesha Ricardo Izecson Kaka kama namba 9, alafu namba 9 wale ambao walikuwa wanacheza akawaacha nje, Kaka anapiga ngoma mbili Old Trafford. Kwa naye pia amekuwa akibadilika kulingana na mpinzani anayekutana naye, na Carlo anajua kombe pekee ambalo litamfanya yeye asalie Madrid ni UEFA Champions League.
ni UEFA. Okay. Kwa hii pengine kwake yeye ndio ikawa unaweza kuwa msimu wake wa mwisho huu kama atatolewa leo hii.
na akashachukua Copa del Rey.
Kashachukua Copa del Rey.
Lakini Madrid wao na kule
Lakini UEFA ina sound sana na wanahitaji sana huduma ya Luka Modric.
The same kwa Pep nadhani.
Pep naye yani anahitaji kuchukua kombe. Yani ni mechi ambayo
Pep pressure inakuja kubwa kwa sababu ndo kocha ambaye ametumia fedha nyingi zaidi kwenye usajili wa kikosi kuliko kocha yoyote.
na hichi nafikiri ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya hata kuna muda ana overcomplicate game. Finali dhidi ya Chelsea, mechi hii msimu uliopita mechi ya marudiano. Pep ni mtu ambaye huwa anajiingia kichwani yeye mwenyewe, anatamani wachezaji wake wacheze kama robots, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia ukirudi kwa Madrid, wanahitaji huduma ya Modric katikati ya kiungo, creativity yake kwenye game dhidi ya Osasuna ambapo hajacheza kwa majeruhi dhidi ya Real Sociedad. Madrid wamekuwa na wakistruggle tangia Luka Modric ambapo alienda majeruhi. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye anaweza akapick ile moment moja tu ambayo inaweza ikawa deciding kwa team. Kama atakuwepo leo, kama ataanza kwa sababu amerejea kutoka majeraha, kama ataanza nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi.
Sidhani kama mechi hii itakuwa ni safe.
Lakini mi naamini hii mechi inahitaji zaidi vijana ambao wanakimbia sana. Sababu unapocheza na Manchester City ni lazima uwazuie sana, alafu wewe
Man City wana
Pige kwenye break.
uwapige kwenye break.
Sasa huku si anakula, huku anakula Rodrigo, huku anakula Vinicius.
Na pale ndani ndani pale.
Modric kazi yake huwa natuma hiyo kakimbize ule mpira.
Sasa ubaya wa wachezaji uliowataja sio wakabaji. Kwa hiyo unahitaji wachezaji ambao wana matanki kwenye vifua vyao katikati kuwazuia Man City.
Kwamba wanaweza kaanza wakina Tchouameni ile.
Yaani unamhitaji Camavinga kwa ajili ya kuharibu mipango.
Camavinga si anakula fullback left siku hizi. Siku hizi fullback left Camavinga
Angalia Camavinga anavyocheza ile fullback left yake, anaingia zaidi ndani.
anaingia ndani, lakini pia wanahitaji creative, wanahitaji kuwa creative. Mtu ambaye anaweza ka pick pass, labda Tony.
Creativity ambao wanahitaji, kwa mfano a good passer wanaye Toni Kroos, lakini creativity ambayo atakuwa anahitaji itatoka zaidi kwa Karim Benzema kama Luka Modric hatakuwepo leo ndani ya uwanja, huku wakitegemea zaidi pace ya Rodrigo na Vini kwenda behind ile backline ya Man City, kwa sababu hiyo ndo sehemu pekee ambayo Man City wana madhaifu.
Mtu ambaye anaweza ka pick pass Tony.
Ni
Okay.
Leo atacheza na back 3 kweli Mtume Pep.
pace kwenye central defender wao. Pep anaweza akaanza Kyle Walker, anaweza akaanza Kyle Walker.
Back 3 akaweka viungo wawili tatu, akaingiza watu wanne.
Kyle Walker anaweza akaanza kama beki wa kulia, lakini anaingia ndani ili kumonitor movement za Vini.
Ila katika wale mabeki watatu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yoyote limkute lolote mechi ya leo.
Mi nadhani ile mechi itakuwa ina magoli mengi kwa mtito wa leo, nyingi
Leo mtu anafungika nyingi. Yaani 3 plus ipo.
kwa pande zote mbili.
Yaani hii mechi ambayo Man City watafunga, Madrid watafunga.
Ina magoli matatu. Sio Madrid, Karimu atafunga.
Sawa. Karibu atafunga na Haaland
Ostaz. Haaland si nani kama Ayubu anakwenda uwani.
kama ni kitu cha kawaida.
Masuala ya
Kuoga yani. Kama ninavyoenda kuoga kila wakati.
Basi sawa, tutashuhudia ni nini ambacho kitatokea leo hii kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya UEFA Champions League. Lakini kesho pia ni siku nyingine ambayo tutaendelea kuitazama michezo hii, kwa tutakuwepo hapa hapa kuizungumza mtanange huo. Mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius, Ayubu Mgando,
Mgando_JR.
Raymond
ASAP_Remo.
PM. Pia tunapatikana Instagram, Twitter pamoja na TikTok, andika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikutakie siku njema.